Yes, bana, miongoni mwa kitu ambacho ni kigumu sana kukutana nacho kwenye ligi kuu ya Tanzania bara ama katika ardhi ya Tanzania basi ni Young Africans ambao wanakuwa wakicheza mchezo ambao wanafahamu ya kwamba mbele yao ama nje kipo kikombe, zipo pesa, kwa maana zipo fedha bwana, na unajua kwamba hizi ni mechi za mwisho, watu wanakwenda mapumziko, wanataka kurejea manyumbani wakiwa wana fedha za kutosha. Young Africans katika quality ile ile ambayo walionyesha dhidi ya Simba Sports Club, leo hii wamekutana na Singida Black Stars. Kumbuka Singida alimfunga Simba Sports Club goli 3-1 kwenye mchezo wa nusu fainali ya CRDB, ndipo akatinga hatua ya fainali. Sasa amekutana na Young Africans ambayo imetoka kumnyonyoa Simba Sports Club kwenye mchezo wa mwisho wa ligi kuu NBC na kutangaza kuwa bingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Ina maana zimekutana timu zote ambazo zilikuwa zina quality ya kutosha, lakini ubora wa timu na wachezaji umekwenda kuamua mchezo rasmi, kwa maana Young Africans wanao wachezaji ambao wana quality kubwa zaidi na ni very aggressive. Yaani Young Africans wanavyocheza, ile pressing ya viungo wao Khalid Aucho, Duke Abuya, Mudathir Abbas ni hatari zaidi, kwa sababu inawapa wakati mgumu wapinzani kwenye kujiandaa kufanya mashambulizi, lakini wanakuwa ni very aggressive zaidi kwa sababu wanakuwa wanapokonya haraka. Tazama goli la pili la Young Africans la Clement Mzize, alichokifanya Khalid Aucho maharaka kwa uwepesi akapokonya mpira akapora akausogeza pasi kidogo, Maxi Mpia Nzengeli bila hiana akacheza through pass, pasi ambayo tayari Clement Mzize ametengeneza shimo, huku mabeki wa Singida Black Stars wakiwa hawajui ni nani wanakwenda kumkaba kwa wakati ule, kwa sababu kwenye football mchezaji ambaye ni hatari zaidi ni yule mchezaji ambaye hana mpira, kwa sababu yule ndo anakwenda kupokea, anatengeneza space. Ndicho ambacho kiliwapoteza Singida Black Stars, pamoja kwamba tumeona fainali bora kweli kweli kutokana kwamba na quality ambayo imeonyeshwa ni tofauti na ule mchezo ambao Young Africans walicheza dhidi ya Singida Black Stars kwenye mechi ya ligi kuu. Leo tumeona vitu vya kutosha. Walimu wamekuja na tactical awareness kwa kila team, lakini wamekuja na tactical technical ambazo zilikuwa zinafanya wakati mgumu kutokana na kiwanja kuwa kidogo ama ufinyu wa uwanja umewafanya mechi isiwe bora zaidi, kwa sababu watu walikuwa hawakimbii zaidi. Kitu ambacho wamekikosea Singida Black Stars ni kwenye approach ya game. Mwalimu wa Singida Black Stars amekosea kitu kimoja, kwa sababu ametengeneza kikosi ambacho aliingiza viungo zaidi, Marouf Tchakei akamweka pembeni, lakini pia akamweka Sekeli kule pembeni, kitu ambacho kiwapo wakati mgumu Singida Black Stars, hasa kwenye dakika 45 za kwanza ambapo walikuwa wanaruhusu sana mawinga wa Young Africans kupata kuingia ndani na kukabwa na mafurubeki wa Singida Black Stars, huku safari zikifanywa kule pembeni na Shadrack Boka, vile vile Israel Patrick Mwenda akifanya safari huko pembeni, kitu ambacho kilikuwa kinaifanya Singida Black Stars kukosa idadi kubwa ya wachezaji ambao wanashambulia juu. Na baada ya dakika 45 za kwanza mwalimu aliamua kumtoa wachezaji wote wawili ambao alikuwa amewachezesha akiwemo Marouf Tchakei akamuingiza Edmund John. Ni kwa sababu alishagundua safari za mafurubeki wa Young Africans kwenda kuongeza idadi kubwa ya viungo juu, huku ikiwapa nafasi kwa mawingo ya Young Africans kuingia ndani zaidi, ilikuwa inawapa wakati mgumu sana Singida Black Stars. Lakini pamoja na kufanya hayo yote, bado hawakupata solution, kwa sababu Singida Black Stars walitaka kupishana na Young Africans wakijua ya kwamba wachezaji wa Young Africans ni hatari zaidi kwenye kufanya turnovers, kwa maana kwamba wakiwa wanakupola mpira wanakwenda kukushambulia, wanakuwa na spidi na uhakika wa kupiga pasi ambazo ni za usahihi zaidi, kitu ambacho mwalimu alichelewa kushtuka kwa sababu bado alikuwa anatafuta solution ya kwenda kushambulia kule juu ambako yupo Jonathan Sowah ambaye ametiwa mfukoni na Ibrahim Abdullah Bacca na Dickson Job. Ukiona Sowah amesogea, yupo Ibra Bacca mgongoni kwake. Ukiona Sowah amesogea kidogo kushoto ama amekwenda kulia, yupo na Dickson Job nyuma yake. Lakini bado hiyo haikuwa advantage kwa Jonathan Sowah kutengeneza zile nafasi na uhatari wake, kwa sababu alikuwa anacheza zaidi na hisia. Umeona akizozana sana na Ibrahim Abdullah Bacca, na kama si refari kumbeba alikuwa anastahili red card kwenye tukio la pili ambalo alimchezea Ibrahim Abdullah Bacca, kwa sababu ni maksudi alimpiga kiwiko na ile ilikuwa ni straight kadi ya pili ya njano, na maana kwamba alikuwa anachukua kadi nyekundu. Na kama Jonathan Sowah ataendelea kucheza kwa hisia zaidi kwenye timu ambayo alionayo, haina watu wa kumlinda. Singida Black Stars ni timu ndogo sana, kwa maana kwamba haiwezi, mashabiki wa Singida hawawezi kumlinda Jonathan Sowah kwa sababu ya timu ambayo anacheza. Lakini light kama Angekuwa anacheza kwenye klabu kama Simba, Young Africans, angekuwa anafanya yale matukio na kelele hizo zisingekuwepo. Kumbuka alizozana na mashabiki kwenye uwanja wa KMC Complex kwenye mechi dhidi ya Simba Sports Club, na matukio hayo tena ameyarudia kwa wananchi, lakini nafuu yake ni kwamba alishaweka wazi mapenzi yake dhidi ya timu yake mpya ambayo anatarajia kwenda kuicheza Young Africans, na mwisho msimu ndo kama hivyo, imekuwa ni mechi ya mwisho. Congratulations kwa Young Africans kwa kufanya kile ambacho watu wengi walikuwa hawakutarajia, kwa sababu ni siku chache, ni wiki moja tunaweza tukahesabu wameondoka na makombe mawili. Kombe la kwanza ni NBC na kombe la pili CRDB Federation Cup kwa mara ya 5 mfululizo. Na huu unaweza ukawa ni msimu bora zaidi kwa Young Africans kwa sababu wamechukua makombe yote ambayo yamechezeka katika ardhi ya Tanzania. Ngao ya Jamii walibeba, wamechukua NBC, wamechukua pia CRDB Federation Cup. Hii imeashiria kwamba Young Africans kwa treble ya ndani basi wameweza kufanikiwa kuchukua treble kwa mara nyingine. Hakika msimu huu linakwenda kufanyika paredi kubwa katika ardhi ya Tanzania. Tunafahamu tayari wameshaagiza magari. Mimi niwape hongera kubwa wananchi kwa kile ambacho wamekifanya msimu mzima hadi next season.